Kufunga. Tupo katika mfungo wa siku 40 na leo ni siku ya 31. Nini? Ngapi? Ni ngapi? 30 ngapi? Ovyo. Leo tuko siku ya 35. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiona hivi ni dalili kwamba watu hamna mtu anayefunga. Hopeless. Ni siku ya 35, siku ya leo. Leo tarehe ngapi? Leo 4. Siku ya 34. Bado siku 6 tu mwanangu tumalize. Tunamaliza siku ya Jumamosi. Kwa hiyo wiki ijayo Jumapili kama hii, unaruhusiwa kuja na biskuti, manyoyo, makande, mahindi. Japo si wote mnaofunga, mnawajua vizuri. Yaani kanisa zima hili sidhani kama, yaani ambao wamefunga kweli, sidhani kama wanafika watatu. Sina uhakika. Hawa wamoja, wa mbili, watatu, sidhani kama wanafika 10. Sidhani. Sidhani. Hapo hamwezi kuongea maana yanawachoma yote. Taongea nini sasa? Hakuna cha mwinjilisti wala mwinjilisto. Hakuna. Shauri zenu. Somo la leo. Mambo muhimu matano. Mambo muhimu matano ya kufanya kabla ya kumaliza mwaka 2022. Mambo makuu matano muhimu ya kufanya kabla ya kumaliza mwaka 2022. Tunaelekea kumaliza. Leo ni tarehe 5. Bado siku 27. Eti. 28 ongeza 4 ni ngapi? Kuna mwezi una 32. Pigie makofi.
31.
Bado siku 27. Amina.
Amen.
Au mwezi una siku ngapi? Hii tulima ni hatari. Sijui mko rohoni sana, sijajua yaani hata mwezi. Huu mwezi una siku ngapi? Bado siku 27. Maana 27 ongeza tarehe 4 ya leo unapata 31. Sasa haya mambo inabidi uyafanye kuanzia leo kabla ya kuvuka kwenda mwaka 2023. Najua utavuka kwa rehema ya Bwana, tutavuka.
Amen.
Kuna vitu lazima uweze kuvifanya kwenye maisha yako. Kuna vitu ni lazima uweze kuvifanya ili uweze kutoka sehemu uliyopo kwenda sehemu nyingine. Mambo muhimu sana ya kuzingatia. Yapo mambo mengi, lakini Mungu amenijalia nilete steki 5 muhimu, 5. Na nitamaliza mapema tu. Kwa kaa vizuri mwana wa Mungu katika moyo wa kupokea ili neno lisikupite. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza ambalo linatakiwa ulifanye kabla ya kumaliza huu mwaka, kumshukuru Mungu. La kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu. Sinaongea na watu.
Amen.
Jamani, haya mambo muhimu sana nawaambieni. Hii ni neema ambayo imekuja kwenu ninyi asubuhi ya leo. Nawaletea mambo matano ya muhimu ya kufanya kwenye maisha yako kabla ya kuvuka mwaka 2022. Kabla hujamaliza huu mwaka, fanya haya mambo. Nimesema jambo la kwanza, Hakikisha unamshukuru Mungu. Haijalishi ni changamoto gani unazopitia, haijalishi ni makwazo mangapi unayopitia, haijalishi ni magumu gani yaliyokupata, lakini jambo unalotakiwa ulipeleke mbele za Bwana katika mwaka 2022 ni kumshukuru Mungu. Maana si wote waliweza kufika siku hii ya leo. Kuna watu tunapozungumza asubuhi ya leo tayari majina yao yamebadilishwa, badala ya kuitwa mtu aliye hai ameitwa mfu, wako kaburini. Kwa hiyo wewe ni neema ya Bwana imefanyika kuiona siku ya leo. Kristo Yesu yuko ndani yako, ndio maana umeweza kufika siku ya leo. Hivyo jambo la msingi la kufanya kwenye maisha yako kabla ya kufika mwaka 2023 ni kumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninazungumza na watu waliobatizwa. Nimesema wote mmebatizwa. Nazungumza na watu walio rohoni, kwa maana kwamba naeleweka Kiswahili kirahisi kabisa. Nami niko rohoni, ninapozungumza sipo katika mwili, bali nimebebwa na nguvu za Bwana, nipo rohoni majira haya. Unachotakiwa kukifanya ni kumshukuru Mungu, au amekupa kidogo au amekupa kingi, au hajakupa au bado anaendelea kukupa. You have to thank God. Shukuru Mungu. Hauna sababu za kuto mshukuru Mungu. Hauna sababu za kuto kumshukuru Mungu, kwa sababu angalia, umepewa macho mawili. Kuna wengine leo ni vipofu hawaoni. Kuna watu wamepewa macho lakini hawaoni. Yaani umepewa hivi macho lakini huoni kwa sababu ni kipofu. Lakini wewe umepewa mboni zote, unaona, una akili, una utashi. Wengine wameolewa, wana ndoa zao. Haijalishi ndoa ina misukosuko au ina ajali, maana ndoa zingine zinakuwaga na ajali. Yaani ndoa afu ina ajali. Lakini kuna wengine, kumbuka, wewe unalia ndoa yako inagangamana, si kuna wengine wanatamani kuolewa. Unaweza ukasema kwamba wanangu wananisumbua, lakini kuna mtu leo ambaye analia hajapata mtoto. Mnanielewa? Kuna mama mmoja alitupa mtoto. Alizaa mtoto alafu akamweka kwenye karatasi akamtupa kwenye mtaro. Wanawake wana roho ngumu nyie. Akazaa, alafu akachukua katoto kachanga akakaviringisha akakatupa kwenye mtaro na kakafa. Hebu sikiliza, yule mtu ambaye analala na mganga ili apate mtoto, ikiwa atapata hizo taarifa wewe umetupa mtoto, atajisikiaje? Fikiria yule mtu ambaye amekaa kwenye ndoa miaka 40 hajapata mtoto, lakini wewe Mungu amekujalia umepata mtoto, leo unamtupa jalalani, unamtupa kwenye mtaro, unamtupa kwenye mfuko wa lambo. Wakati unamtafuta ulikuwa unafurahi, tena ulikuwa unamtafuta kwa spidi sana, lakini Mungu amekupa neema, umepata mtoto, unamtupa. Ni mambo ya ajabu sana. Tusome kitabu cha Warumi. Warumi ile sura ya kwanza kabisa, kwanza ule mstari wa 19 mpaka mstari wa 25. Neno la Bwana linasema, sikiliza maneno ya Bwana. Neno la Bwana linasema, Warumi 1:19 mpaka 25. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kizazi chake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, Walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakajinena kwamba wao wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na wa vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayeheshimiwa milele na milele. Amina. Mungu anaweza akakuacha usipomshukuru Mungu. Mungu anaweza akaachana na wewe. Ndivyo Biblia inavyosema kupitia Mtume Paulo kwa Warumi. Anasema hata kama walipomjua Mungu lakini hawakumshukuru, hawakumtukuza kama yeye ndio Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, bali walianza kumtukuza mwanadamu. Labda pengine kati yetu kuna watu ambao wanatukuza waganga, kuna watu ambao wanatukuza wamezao, kuna watu ambao wanatukuza watu wasiokuwa na misingi ya Mungu. Biblia inaniambia kwamba Mungu aliwaacha wapotee katika njia zao wao wenyewe. Wanaposema kwamba walimwabudu mwanadamu, ni kitendo cha kumsujudia mwanadamu. Yaani unaweka tumaini lako kwa mwanadamu baada ya kuweka tumaini lako kwa Mungu. Kwa mpendwa, unapokuwa unamshukuru Mungu, Mungu anakuona wewe ni mtu wa maana kwake, anazidi kukuongezea miaka ya kuishi duniani. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Biblia inasema pia kwenye kitabu cha Zaburi, ile Zaburi 136 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema kwamba mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye ametenda maajabu, amekutoa kwenye mateso, fadhili zake yeye ni za milele. Amekutoa kwenye majanga, pengine ulikuwa unataka upate ajali, lakini Bwana amekuvusha katikati ya majanga. Hebu mshukuru Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele. Hauna sababu ya kutomshukuru mwana wa Mungu. Umshukuru. Mshukuru Mungu aliye hai. Hata hapo ulipo ni mkono wa Bwana. Napenda sana watu ambao wako rohoni kwa sababu wanajua mambo ya rohoni. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3, kinazungumza wazi, kinasema kwamba kitu kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kitu kilichozaliwa na roho ni roho. Wewe umezaliwa na roho, wewe ni roho. Mtu mwenye roho anakuwa na moyo wa hekima, anakuwa na moyo wa shukrani, anakuwa na moyo wa kushukuru mbele za mataifa, anakuwa na moyo wa kujitolea mbele za Bwana, anakuwa na moyo wa kuweza kumtukuza Bwana, anakuwa na moyo wa kutafakari neno la Bwana. Wewe umezaliwa na roho, mshukuru Bwana. Haleluya. Achana na watu wasiomjua Mungu. Wengine wamepotea, wakisikia maneno ya Mungu wanaona kama ni kama takataka, hawaelewi, wako kuzimu. Acha kuambatana nao. Biblia inasema kwamba usichangamane na watu wasioamini, maana watakutoa kwenye wokovu. Ndio maana akazungumza akasema kuna nyakati za mwisho zimekuja, watatokea manabii wa uongo na walimu wa uongo wenye mafundisho ya kujinufaisha wao wenyewe, lakini chunguza mioyo yao, chunguza fikra zao, chunguza matendo yao, chunguza nia zao. Kuna wengine wameletwa kwa ajili ya matumbo yao. Waambie Bwana, mimi nimekushukuru wewe. Haleluya. Naomba beti zile. Naomba zile. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Haleluya. Kwa kuna vitu lazima uzingatie, mwana wa Mungu. Yes. Haleluya. Kuna majira Na nyakati ambayo yanakuja ambapo wewe kwa umri wako, wewe kwa uwezo wako hutoweza kuongea, hutoweza kusema. Inazungumza na wale watu ambao wako mochari sasa hivi. Hivi mtu ambaye yuko mochari anaweza akaongea? Mtu ambaye yuko mochari anaweza akaja kanisani? Mtu ambaye yuko mochari anaweza akamshukuru Mungu? Tayari wakati wake umekwisha kupita. Sasa kwa nini wakati uko hai usifanye hiyo kazi ya kumshukuru Mungu? Haleluya. Haleluya. Kwa kuna majira na nyakati wapendwa itakuja kufika, watu tutaanza kukimbiana humu ndani. Sasa ndio maana Mungu akasema, mkumbuke muumba wako katika siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya au miaka mibaya, utakapokuja kusema mimi sina furaha katika hiyo. Chani nifuatie maiki ile nyingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kuna vitu lazima uvitambue na kuvifahamu kwenye maisha yako, unafanya nini. Naomba mtu mmoja nisomee kitabu cha Zaburi 50 na ule mstari wa 23. Zaburi 50 alafu na ule mstari wa 23. Vema ukawa unasimama kule hivi kwa sababu unaonipiga hivi yani haueleweki. Piga hiyo madhabahu. Simama kule shuti.
Nitasoma Zaburi 50 mstari wa 23.
Naam. Ndio.
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza,
Huyo ni Bwana amesema hivi.
naye autengeneza mwenendo
Nami nitamuonyesha nini?
wake,
Nami nitamuonyesha nini?
wokovu wa Mungu.
Unaona? Anayenitolea dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza. Anayenitolea dhabihu za shukrani ndiye anayefanya nini? Anayenitukuza. Na mimi nitamuonyesha nini? Wokovu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nitamuonyesha wokovu wangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hebu bonyeza hapo vizuri. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Yes. Ambazo wapendwa, sisi tunatakiwa tumshukuru Mungu. Maana ukigusa, mshukuruni Bwana. Leo wanadamu tumekuwa, yaani leo unakula nyama sasa, Mungu leo kwa kweli Baba leo asante nimekula nyama. Si kwa kila dagaa na vichwa vyake. Mungu wa nini? Mungu ambaye hata hajui kama mimi nakula nyama, nakula maharage. Sikiliza nikwambie, mshukuru Mungu, maana wengine hata hayo maharage hawayaoni, hata hivyo vichwa vya dagaa. Mungu amezungumza kupitia Mfalme Daudi, anasema kwamba yoyote anayenitolea dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza. Kumbe wale wasiomtolea Mungu hawafanyi nini? Hawamtukuzi. Very simple. Na sisi lazima tuwe na moyo wa shukrani wakati wa kumshukuru Mungu. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe sana. Haleluya. Neno la Bwana linasema, ukisoma pia ule mstari wa 22, hiyo Zaburi ya 50 mstari wa 22, yafahamuni ninyi mnao nifanye nini? Mnao msahau Mungu. Kuna watu ambao wanamsahau Mungu. Mungu nisije nikawafanya nini? Asipatikane mwenye kufanya nini? Kuwaponya. Kwa kumbe usipomshukuru Mungu, Mungu anakuja kukurarua. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ya msingi sana. Mwenye hekima anajua nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Pointi namba 2. Mimi ndo namaliza hivyo jua. Pointi namba 2, jambo ambalo linatakiwa ulifanye mwezi huu wa 12, maana hakuna mwezi mwingine tena wa kufanya hivyo vitu tofauti na mwezi wa 12, na ndio mwezi wa nini? Wa mwisho, si ndio? Maana ukisema utafanya Januari, Januari bado hujaifika. Nimesema mambo muhimu matano ya kufanya kabla ya kufika mwaka 2023. You have to do this year, this month. Lazima ufanye hivyo vitu. Nimesema jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu. Yesu asifiwe sana.
Tunakuja jambo la pili, yanabaki mambo matatu mimi nimalize. Jambo la pili la kufanya, kwenda kuwaona watoto yatima na wajane. Pengine ni historia ambayo nyinyi hamjaijua au hamjaizoea. Lakini jambo ambalo natakiwa ulifanye, lazima ukawaone watu wasio na uwezo, watu ambao hawana uwezo. Wewe unaweza kusema kwamba hauna uwezo, lakini umejilinganisha na nani? Na wangapi wanasema kwamba mimi sina uwezo? Hebu mtu eti msema wewe una uwezo. Wewe hauna uwezo, mwinjilisti. Una uwezo. Kwa wote sisi tuna uwezo, si ndio? Mnanielewa? Lakini kuna watu ambao hawana uwezo. Kuna watu wanakula mpaka unamwaga makoko, wengine makoko wanatamani. Hakuna cha kuungulia wala nini, wanakokotoa mpaka wanakula na masufuria. Yaani nyie msio mnatupa chakula jamani. Kuna watu ambao hawatupi vyakula. Yesu asifiwe sana. Wangapi wameshaikula magumu yale, magumu yale unatupa yale. Mwenzako hatupi. Yaani anakumuta mpaka matini, yanaitwa matini. Matini. Anakumuta mpaka kule mbele anamaliza. Lakini wewe eti unakunywa soda mara moja unaiacha nusu na mwaga. Hey, hey. Hallelujah. Kuna watu wanatamani hata hiyo soda ukimpa anazimia. Hajai. Eti unasema kiporo mimi si chakula ambacho kimelala. Mwingine anakuambia lete, hicho ni kipya kwangu. Kwa wapendwa, sisi tuna uwezo, tuwakumbuke watu ambao hawana uwezo, tuwasaidie. Na uzuri kwamba Dreamers tuna utaratibu wa kila mwaka kwenda kuwaona watoto yatima. Na hili ni agizo la Mungu. Unapokuwa unatoa, unapokea. Heri mkono unaotoa kuliko unaopokea. Bwana Yesu apewe sifa. Wapeni vitu watu nanyi mtapewa kwa kipimo cha kusukwasukwa na kujazwa hata kumwagika. Si ndio Biblia inasema? Maana kipimo kile mtakachowapimia watu ndicho mtakachopimiwa. Unadhani maandiko yapo tu kwa ajili ya kusoma afu kuyaacha? Lazima tuishi katika maandiko ili tuweze kuona mkono wa Bwana. Ni mambo ya msingi. Pengine labda ulitegemea nitaorodhesha mambo mengi, mimi na hivi vitu lazima tuvifanye kabla ya mwezi wa kwanza. Yaani mwaka huu, mwezi huu lazima tufanye hivyo vitu. Naongea na watu mahali hapa. Natoa neno kwenye Biblia, sisemi kwa ajili ya mihemko yangu. Naongozwa na Roho. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Luka, Luka ile sura ya 3. Fungua kitabu cha Luka mtakatifu ile sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Sikiliza maneno ya Bwana pale ambayo yanasema. Lakini kama mtu amesoma amepata mapema anaweza akasoma haraka haraka. Ile Luka sura ya
Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Nasikia Yesu asifiwe. Hizo ni habari za Yohana Mbatizaji kipindi anabatiza. Watu wakamuuliza, wewe ni nani? Wewe ni nabii Elia au ni yule tuliokuwa tunamsubiria? Wakasema, wewe ni nani? Wewe ni Masihi? Akasema, hapana, mimi ni mtu wa sauti iliyo nyikani, tengeneza mapito yako. Ndio jina la Yohana Mbatizaji. Yaani mtu anamuuliza wewe nani? Anakujibu kitu kingine. Wewe ni nani? Akasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, tengeneza njia ya Bwana aweze kupita. Hilo jina hatari. Akasema mbona unahubiri, mbona unabatiza watu? Akasema ndiyo, mimi nawabatiza kwa maji, kwa ondoleo la toba, lakini yupo ambaye yupo katikati yenu ambaye nyinyi hamkumtambua, yeye atakuja kuwabatiza kwa Roho na Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amen.
Ambaye ni Yesu Kristo. Watoza ushuru wakasema, sasa na sisi tufanye nini?
Yohana akamwambia msitoe juu ya kiasi kile ambacho mlichopangwa kutoa. Yesu asifiwe. Wengine wakasema sasa tufanye nini? Aliye na kanzu mbili ampe yule asiyekuwa na kanzu. Leo kuna watu tuna nguo mpaka tunashindwa hata zingine kuziita majina. Lesi wigi, hivi ni wigi. Si nini kibinda, si nini charanga. Wengine tuna viatu mpaka tunarudia rudia. Yaani mtu ana viatu anaweza akavaa kila siku viatu tofauti mwaka mzima, lakini mwingine hana na kongo tu. Yesu asifiwe sana. Wewe kama unapo vingi mpe yule mtu ambaye hana na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, ndio maisha ya wokovu yalivyo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri kuu tuliyoachiwa duniani ni upendo. Sasa sio upendo wa maneno, bali tunataka upendo wa vitendo. Na Mungu amesemaje? Mungu, sikiliza, kama kuna mtu amepata pia anaweza akanisomea. Mimi ndo namaliza hiyo. Oh, wengine wanasema sasa mchungaji anataka achanganye. Mimi ndo nishachanganya. Ndo namaliza hiyo. Soma Yakobo 21:26 na 27. Tusikilize.
7. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini
Mtu akidhani kuwa ana dini, kwa wale wenzangu na wale wanaosema mimi ni mwanadini, mimi ni mwanadini. Sasa Mungu amesema kupitia Yakobo, anasema kama mtu anajiona yeye ana dini afanye nini?
wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu,
Wala azuili ulimi wake kwa hatamu. Yaani yeye anaropoka ropoka tu na wakati ana dini lakini anasema wengine
hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo hafai.
hafai. Yaani mtu anayedharau watu wengine hafai. Sema mtu anayedharau watu wengine na dini yako wewe hufai. Haleluya. Na Mungu akaweka wazi dini ambayo inamfaa, dini ambayo Mungu ameiweka na inayotambulika, inapatikana kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 27. Soma. Dini ya Mungu ndio hiyo,
Sio nataka mbele za Mungu Baba
isiyo na uchafu mbele za Mungu Baba ni hii.
ni hii,
Sikiliza hiyo dini,
kwenda kuwatazama yatima na wajane
kwenda kuwatazama yatima na wajane na watu wasiojiweza
katika dhiki yao
katika dhiki zao.
na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Hebu mpe Bwana Yesu makofi. I say, yani ningekuwa ndio mimi nafundishwa haya mambo ningekuwa nafurahia. Maana mwaka 2023 ukizingatia haya, ukiyazingatia haya vizuri, unatoboa. Maana yote utakuwa umeshayafanya. Kinachofuata ni nini? Ni kubarikiwa. Unabarikiwa mjini, unabarikiwa vijijini. Chochote unachokifanya unavuna, unachokipanda unakivuna. Ukiamua kufanya hivi unafanikiwa, kwa sababu umefanya maandalio mapema. Mimi nakwambia wapendwa, nawaletea mambo mazuri sana. Haya mambo watu wengine wanafichaga fichaga wanafanya wenyewe. Kwani mchungaji si angeweza kufanya yeye peke yake? Naenda kaona watoto yatima natulia. Kiona nina kakanzu kamoja nampa yule sio, afu nakausha. Unashangaa mchungaji anabarikiwa, mbona wewe? Yaani mchungaji anakonda alafu unanenepa. Hizi baraka ni mkate, natakiwa tugawane wote kwa jina la Yesu. Ndio maana nimeamua niwashirikishe ninyi ili tuweze kufanya kuungana kwa pamoja. Maana yafaa sana kuwa wawili kuliko mmoja. Ndio Biblia inavyosema. Heri wawili kuliko, maana Waswahili walisema kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Wale wenzangu na chawa nadhani wanajua. Labda utafune, uchukue chawa utafune. Lakini kidole kimoja kinavunjaje sasa? Labda tumuulize mtu mwenye chawa hapa atupe uzoefu. Haleluya. Kwa dini ambayo ni safi mbele za Bwana ni ile ambayo unaenda kuwaona watoto yatima, unaenda kuwajulia hali watu wasiojiweza na watu ambao wana shida kwenye maisha yao. Ndiyo dini ambayo Mungu anaitambua. Mambo ya kusema mimi naeleka. Jana kipindi nimekuja hapa tulikuwa na mtumishi wa Mungu Chale.
Chale mpiga vyombo. Tukawa tumebeba watu pale Waislamu, tunaenda nao mjini. Chale unakumbuka? Wale ni Waislamu, TikTok, knocked moto. Tukaanza kupiga story. Kwanza walipoona gari wakawa wanaogopa ogopa, sio walifikiri na wateka. Maana ilikuwa ni jioni jioni. Nikamwambia, mimi gari ni la kwangu, hujanichangia hata 100. Kama hauna amani ya kupanda, usipande. Uongo. Nilimwambia hivyo. Maana unichangia hata mafuta, ni mimi nimesimamisha kwa upendo. Sasa unaona eti najishauri. Hii. Sasa hiyo usinipotezee muda, nikamwambia kama hauna amani usipande. Tunapanda, tunapanda. Amba ingia. Tukawa tunapiga story sasa. Akasema yaani mchungaji. Sasa wakaja wakajua mimi ni mchungaji. Sasa yaani unaongea mambo mazuri sana. Yaani ningekuwa Mkristo, ningekuwa nakuja kwenye kanisa lako. Nikasema umeingia hapa. Aliyokuambia Mungu anabagua dini nani? Wakati unakumbuka cha? Haleluya. Mimi ningekuwa Mkristo, ningekuwa nakuja kanisani, nikasema hapa nakushughulikia vizuri. Vizuri, ukinipa chance na kurarua. Okay. Unyewe Mungu mnayemwabudu ni Mungu gani? Aliyeziumba mbingu na nchi. Na sisi tunamwabudu Mungu gani? Huyo huyo. Basi ulichosema ni upumbavu. Haleluya. Maana kama Mungu anayemwabudu ndio Mungu tunayemwabudu, kumbe wote sisi ni wa. Mambo ya madhehebu yamekuja kwetu sisi wanadamu, lakini sio mpango wa Mungu. Jamani, hivi mnanielewa? Kusema mimi MTAG, mimi si Muislamu, mimi si Mkristo kindakindaki, mimi MJKT, mimi JW. Haya ni mambo ya wanadamu, lakini kwa Mungu wenye moyo safi ndio watakaomuona Bwana. Wewe endelea na dini yako, endelea na Ukristo wako, endelea na Uislamu wako, endelea na vitu vingine, lakini kama hauna moyo safi kuiona mbingu, sahau. Lakini mtu mwingine ni muoga, maana hawezi kuongea mbele za watu, hawezi. Tunaomba mimi nitaongea nini? Nitaongea nini? Nitaongea nini? Utaongea. Mungu atakupa cha kusema. Mungu anasema kwamba nitakutuma katika taifa na nitakupa maneno ya kusema juu ya mataifa. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, ukitaka uishi vizuri, watu wasiojiweza. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku hiyo itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 24. Tutaenda kuwaona watoto yatima na watu wasiojiweza. Lakini pia tunaanza humu kanisani. Najua kuna watu ambao hawana uwezo. Hawana uwezo. Sasa usije kama na kukata mitambo. Tunaanzia humu. Watu ambao hawana baba, watu ambao hawana mama, ni yatima. Kweli huna uwezo, nataka majina yenu na watu wengine kama mpo. Maana ibada njema huanzia
Nyumbani.
Hapo nimekumbuka mama Kijacho bado hatujampa hela yake ile ya kujifungua. Na ninayo mimi. Maana ulikuwa ni mtoro. Kwa hiyo tutakupa. Ninayo hela yako boss. Uko vizuri. Kwa hiyo ni lazima tutimize. Kwa hiyo naomba Julia utasaidia kuandika watu ambao hata kama una ndugu yako yuko Dodoma. Yuko Dodoma au akiwa huko kwingine watashughulikiwa na wengine. Kwanza leo mpaka tarehe 24 naenda kutoa misaada. Kwa kuanzia leo, kama mtu una sabuni, kama una beseni, kama una sufuria, kama una nguo, kama una viatu, ili mradi kwa viatu vyako visiwe vinanuka. Sio vizuri. Vifue kabisa vije vizuri. Sasa tuletee kitu kimetoboka hapa kinatuangalia. Hebu wewe tulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kutoa msaada tarehe 24 mwezi wa 12. Mimi nawaambieni ukweli, tukitii. Hebu mtu mmoja nisome kitabu hiki kwanza. Isaya, kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkihasi mtaangamizwa. Kumbe sisi tukitii hizi amri, mwanangu, mwaka 2023 tunatoboa. Wewe wanapenda ama hawapendi, angali tumejiwekea vizuri misingi, tunatoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Either they like or not, we going to succeed in 100%. Namba 3, Unabaki hayo unatakiwa uyafanye ya muhimu katika mwaka 2022. Jambo la tatu ni kuwasamehe watu wote waliokukosea. Hapo sasa, hapo kwenye msamaha. Mchungaji namsamehe lakini sintamsahau. Mimi nimemsamehe lakini moyoni siwezi kumsalimia. Nimemsamehe lakini nikimwona apite kushoto na mimi nipite kulia. Nimemsamehe lakini yani sitaki nimuone kabisa nyumbani kwangu. Nimemsamehe lakini nimefuta namba yake. Sasa umefuta namba, umemsamehe mtu. Maana ni steki. Yaani wewe fanya hivi, alafu ipo siku utanishukuru. Samehe, achilia moyo. Masifiwe. Neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 14. Anasema kama mkiwasamehe ninyi wanaowakosea, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Kumbe unapomsamehe mtu unatengeneza mazingira ya wewe kusamehewa na Mungu. Lakini anasema kama msipowasamehe, na Baba wa mbinguni hivyo hivyo hatawasamehe. Maana kipandacho mtu ndicho atakachovuna. Mtu mmoja hapo ndo naenda. Si unaona kama anaenda, si ndio? Hivi hapa anaenda. Na mimi ninaenda. Jamani hamuoni? Mbona nyinyi mmelala hivi? Mimi ninaenda. Kwa wote tumefanya nini? Tumesimama. Haleluya. Kwa hiyo sasa kinachotokea, na hapa tafasiri rahisi sana. Sikiliza. Huyu amenikosea. Mimi nashindwa kumsamehe. Kwa sababu unapokuwa unashindwa kumsamehe, Mungu hawezi kuachilia baraka kwako. Kwa hiyo wote mnakuwa mko pale pale, hamwendi, hamfanyi maendeleo yoyote, kwa sababu umegoma kumwachilia. Lakini ninapokuwa fanya kama unaenda sasa, unaona ninapomwachilia anaenda, alafu na mimi ninaweza nikaenda. Haleluya. Kwa maana kwamba huyu nimeachilia sasa aende na mambo yake, alafu na mimi naenda na mambo yangu. Yeye ataenda atabarikiwa, na mimi nitabarikiwa, kwa sababu hakuna mtu aliyembeba mwingine moyoni. Natengeneza mazingira ya Mungu kukuona wewe ni wa tofauti, anaachilia baraka ndani yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Usiweke vitu moyoni, mweke Mungu. Haya mambo ya kusema kwamba nimekuweka moyoni, kwa jamani, yani nimekuweka moyoni. Wewe mimi ningekuwa sijaoa alafu niambie hivi nakupiga ngwara. Unamweka mtu moyoni. Una mioyo mingapi? Huo moyo mweke mama yako. Huo moyo umweke Mungu. Huo moyo usukume damu. Huo moyo uje uimbe mapambio. Weka moyoni, si ndio? Kwa maana kwamba ule moyo wake si uko wewe. Hivi naongea vizuri? Hivi mnanielewa nyinyi watu? Anaposema kwamba nimekuweka moyoni, kwa maana kwamba katika moyo wake uko wewe, si ndio? Unaongea naomba wa moyo. Maana si uko wewe. Give me that moyo. Unacheka kwa sababu unaogopa kusema. Jamani, anaposema kwamba nimekuweka moyoni, yani wewe uko kwenye moyo wake. Kwa maana kwamba wewe ndio moyo, naomba moyo wangu. Utasikia mchungaji wewe, sasa inawezekanaje? Hebu kuwa serious basi. Kipindi unasema ulikuwa hauko serious. Hallelujah. Wa kuweka moyoni ni Yesu Kristo wa majeshi. Maana yeye anaweza kusababisha ukaweza ukabadilisha maisha yako kila itwapo leo. Ni uongo. Lakini hivi viumbe pia bila kuviongopea utoboi. Naelewaga baadaye sana. Maana yani akili zenu hazipo maturity. Unaelewa taratibu sana. I said, usimwambie mtu umemweka moyoni. Sikiliza. Mungu anasema amri kuu nawachia, mpende jirani yako kama nafsi yako, na mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, Sema kwamba nampenda Agnes. Hey! Mungu ni Mungu mwenye wivu. Moyo wako umempa Agnes, basi hutofanikiwa na wewe Agnes. Wako haya, una mioyo mingapi basi shemeji na wewe?
Wote. Mmoja tu.
Sasa kwa moyo wa kumpenda Mungu ni wa A.
Wa kwanza.
Alafu moyo wa kumpenda Mariamu ni wa B. Kwa hiyo mwenzetu na mioyo miwili. Hongera. Nasema hivyo jamani. Wewe mwambie tunakupenda.
Amen.
Very simple. Maana Mungu amesema ndio yenu iwe ndio na sio yenu iwe sio. Very simple. Haki ya Mkristo kabisa. Haki ya dreamers. Na kufia. Na kufia na wakati unapumua na kula sema. Nakuona kwenye glasi wewe macho yako yana makengeza. Yaani wewe uko Mtwara, mimi niko Kimbiji. Alafu kinywa maji unione kwenye glasi. Hiyo glasi yako ina Bluetooth. Ina TV sasa tunaangalia. Mchungaji sasa usiendelee maana hizo ndo, yani hizo ndo voko zangu mwanangu. Yaani unaposema hivi yani unanimaliza. Yaani ngoja nikwambie. Huyu mtoto analipo haya. Unaona wakata waya ndo hao. Yaani kulazimisha kilicho cha kweli utumii nguvu. Maana kina baraka ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kitu kina magumashi magumashi makorokoro, mwambie si hicho hicho. Kilicho cha Mungu huja bila kutumia nguvu, bali kinakuja taratibu chenyewe.
Amen.
Sasa wengine sema, oh, yani udemu ni mgumu sana, udemu atakuwa wa kweli. Nimemfukuzia toka 2020. Yaani mpaka leo hajanipa jibu mchungaji. Inakuwaje? Inakuwa bila kumwagiliziwa. Bwana bila kutumia nguvu. Haleluya. Maana katika ulimwengu wa roho kina connection ya utukufu wa Bwana. Ukisema mama nakukubali, usema na mimi nakukubali tu. Si nasemaga I love you, nasema I love you mbili. Si nasemaga hivyo. Najidai mjui na wakati mnaekana makopo.
Anasemaje?
Yesu asifiwe. Imeisha hiyo, nirudie kwa mnanilipa. Kuelewa vitu vya kuweza kufanya. Ukimsamehe ndugu yako unatengeneza mazingira ya wewe kusamehewa. Point namba 4. Bado moja namaliza. Maana mambo kama haya pia hayataki kuwa mengi. Wengi mna MB ngapi? MB 12.
16.
Ni MB. Vichwa vyenu ni Pentium 4 za zamani. Ukizidisha material unakuta kichwa kimepasuka mpa. Ukimuuliza jina lako nani? Unasema maana ni loaded. Yesu asifiwe. Kwa ndio maana nikamwambia Bwana, hebu nipe tu pointi 5 Jehova. Nalijua lile kanisa. Unaweza ukawajaza madude hapa, wakawa hawaelewi, mtu anaweza akapotea. Unaenda wapi? Naenda nyumbani, kumbe anaenda kwenye drama. Point namba 4. Namba au namba 3?
4. 4.
Point namba 4. Kusahau yote yaliyopita. Forget about the past. Uliachwa ndio, ulitukanwa ndio, lakini sio mwaka 2023. Hivi mnanielewa? Yaani sahau ulilala njaa jana sio leo. Ulitangatanga jana sio leo. Ulikosa kumalizia maisha yako mazuri mwaka huu sio mwaka kesho. Usijikatae.
Amen.
Kuna nafasi nyingine ya kuanza, ndio maana uko hai.
Amen.
Kuna nyakati zingine za majira yalikuja mbele zako ili kukukomaza. Hakuna mtu anayeokoka bila kupitia majaribu. Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wote waliofanikiwa kuna nyakati walishuka chini wakadharauliwa, lakini Bwana akaja akawapandisha. Leo wanakula mema ya nchi. Using'ang'anie historia ya nyuma.
Amen.
Jamani, mimi yani nilimtongoza yule dada, nikamwambia naenda kupelekwa mchungaji, akanitukana matusi ya jumla na rejareja. Mimi simfuati, maana wote ndivyo walivyo aliyokuambia nani. Maana wote tumeumbwa na mioyo tofauti. Haleluya. Si kweli?
Amen.
Kama Kwa hivyo basi usingezaliwa na wewe, maana hata mama yako na baba yako walitoswa. Na kidingi kilitoswa kweli. Toka hapa. Unakunywa pombe sura ngumu kama unakata kona. Ukifa kama kawaida tunakuja. Lete kipunga tule. Kipunga. Hakuna kulia siku hizi, anaye kulilia nani? Watu tumechoka na maisha, nyumbani kwetu hamna hata chakula, tuje kulia sisi. Wengine hatulii mpaka tupigwe. Nani wewe lete msosi. Hapo tunajua kwamba lete mpunga tule, watu wanachungulia tu jikoni kimeiva. Lete mpunga. Kuna watu wengine wana mahodari. Hebu jifikirie jamani. Hebu sikilizeni hili jambo. Leo kuna misiba ambayo watu wanakodisha special kwa ajili ya kuja kulia. Hamjai kuona? Dunia imegeuka ati. Dunia imepinduka. Hamjai kusikia? Nyinyi wa shamba. Kuna watu special wanakodishwa kwa ajili ya kulia msiba. Kitoto kichanga kimezaliwa leo, kimekufa kesho, unakodisha watu na walipa mamilioni, wanakuja kulia. Wana uchungu gani na huyo mtoto ambaye hawajamuona? Eti, yani niwepo ndo mimi nawapiga ngwara. Unajua kuna ngwara zinaitwa mochinja. Hallelujah. Jamani, hii dunia imegeuka nyie. Hamjai kusikia? Msosi upo tu. Hivi ni uchungu gani? Hivi ngoja nikwambie, mama yako wewe ni nani mwenye uchungu zaidi ya mama yako wewe? Zaidi ya wewe mwenyewe. Kwa mama yako nani mwenye uchungu? Si wewe? Eh? Sawa, kuna ule moyo wa kibinadamu, lakini ndugu yangu ndio galegale eti amezimia kwa sababu amelia, amekodishwa. Amezimia kabisa. Mimi jamani si mitambo. Bila chakula kikifika amepona. Wewe. Go, don't forget, don't remember about the past. Your past is making the history. Yaani mambo yako ya nyuma yalikuwa ni katika kukung'arisha wewe ili upate kushine. Yesu asifiwe. Leo napanga, lakini kesho utajenga nyumba yako. Leo nanyanyasa, lakini ipo siku watakusalimia kwa heshima. Leo nabembeleza huduma, lakini ipo siku Mungu atakupa huduma yako mwenyewe. Leo naishi kwa kaka yako, ipo siku Mungu atakupa nyumba yako mwenyewe. So don't remember about your past. Usikumbuke mambo yako ya nyuma, maana ya nyuma yanaumiza. Mimi ningekuwa nakumbuka mambo ya nyuma, maana mimi nishachomoa kanisa. Liliungua. Wakina Yusufu wanajua na uzu, maana ndio nilioanza nao. Jamani mimi jamani, mimi kanisa limeungua kwa hiyo. Kwa hiyo kama limeungua nifanyeje? Haleluya. Oh, si mimi nimeachwa. Kwa hiyo mimi mpaka naoa sijawahi kuachwa. Na mimi ni malaika sasa. Si ndio? Mchungaji hajawahi kuachwa. Ni malaika. Alikwambia nani? Nimeacha, nimetoswa na nimelia. Na wengine mkanisani unakutaka wanaomba wanalia, sio kwamba wanaomba wako rohoni kwa sababu wameachwa. Ugali hauli? Ndio siri. Chapati mimi siri. Kuku na nini? Haleluya. Ndio wale wagonjwa wako hospitali kunywa uji. Uji gani huo? Mimi siri jamani. Mimi basi baba kula ndizi hizi. Mimi siri. Ah, basi ngoja nimwambie tu jamaa kuletee chips. Eh? Nakula. Haleluya. Wapendwa, hakuna mtu asiyependa vitu vizuri wewe. Haleluya. Hakuna. Kama kuna mtu basi mimi hawana nipa hizo chips kila siku. Hakuna mtu asiyependa hivi vitu. Wengine sasa hapo umewachanganya kabisa. Ulivyoongea chakula ndio kabisa umewavuruga. Jamani, ni mfano tu. Havina uhalisia. Kwanza chips zenyewe.
Yesu asifiwe sana. Tukasoma haya maandiko yanasema kwenye kitabu cha Naumu. Naumu ile sura ya kwanza kabisa, mstari wa kwanza, mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Naumu anasema hivi: Bwana naye huwajua hao wamkimbiliao. Kwa usiogope unapopitia kwenye masika na changamoto za ajabu, Bwana ni tegemeo lako. Mstari wa 8, lakini kwa kuwa gharika ifurikayo itakomesha anasema gharika ifurikayo atakapokomesha kabisa mahali pake na kuwafuatia adui zake hata gizani. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso yatakayo hayatainuka tena mara ya pili. Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyeshwa, kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu. Mungu atakomesha shida zako, hazitainuka tena. Usikumbuke mambo ya nyuma. Amesema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5:17. Anasema tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Sasa unang'ang'ana, sio Juma. Juma ndo mume wako sahihi. Sasa watu wengine wanasema kwamba wanaume wote ni mbwa. Hata mama yako baba yako naye ni mbwa. Sasa kama wote ni mbwa, kwa maana kwamba unapoenda kumtongoza mbwa au kumtaka mbwa, na wewe pia ni mbwa, si ndio? Eti mwanaume yote ni mbwa, tabia zao ni zile zile za mbwa. Hata mama yako naye baba yako naye ni mbwa. Kwa hiyo mbwa hawezi kumzaa binadamu. Kama baba yako ni mbwa, na wewe pia ni mbwa mdogo, si ndio maana yake? Wanawake wote ni wezi, hata mama yako pia ni mwizi. Hebu tuache maneno ambayo hayana baraka. Kinywa cha mtumishi wa Mungu kinatamka maneno yenye faraja. Pengine Mungu, sasa kuna wengine ni ving'ang'anizi na wako humu ndani. Yaani wengine ni kama ruba, yaani mimi nakuganda, yaani mimi sikuachii, yani. Kumbe sio mwenyewe. Pengine Mungu amekuepusha na mambo ya ajali mbeleni. Haleluya. Lakini umeng'ang'ania, Mungu kinaenda smooth sana. Kwa hiyo wapendwa, usiweke mawazo yako katika vitu vya zamani, vitakuumiza. Maana mambo mengine yanachosha sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mama Lino ufanye pia uolewe. Unataka uzeekee humu ndani. Maana kuna majiti yanazini sana humu ndani. Wakina Joina waolewe. Najua na wastai tu, lakini najua. Kwa hiyo jamani, msilete zinaa kanisani. Oaneni. Hivyo muone aibu mnaenda huko mnadukuliwa. Yaani mali yako yaliwa. Halo? Wewe hiyo toa daftari hiyo.